Halo, habari. Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu mpya inayosema Uchawi Ulinigeuza Panya Baada ya Kwenda Kuloga. Basi tunaanza. Ngoma ziliendelea kupiga huku bibi yangu Nyehude akiingia kati na kuicheza ile ngoma. Nilijiuliza maswali, kwa nini watu hawaamki na kuja kushangaa ngoma ile? Wakati huo ilikuwa ni usiku, maana ilikuwa ni usiku mkubwa kama wa saa 8 au saa 9 hivi, na pale kwenye kijiji kulikuwa kumetulia tuli sana tu, maana kila mtu alikuwa amelala. Wachawi wengine waliendelea kukatakata nyama pale na kuila. Ilikuwa ni nyama ya mtoto, mimi sijui walimtolea wapi. Kwa vile ni mara yangu ya kwanza kushiriki, bibi yangu hakuniambia nile. Aliniacha huku na yeye akiendelea kukata upande wa mkono wa nyama ya mtoto yule na kuila. Akaniambia utazoea tu, usiogope, sawa eh? Bibi yangu aliniambia na mimi nikaitikia kwa kichwa. Muda ulienda huku wachawi wote na mimi nikiwa mmoja wao tulikuwa tukiicheza ile ngoma na tulikuwa uchi kabisa. Japo nilikuwa na aibu, maana maziwa yangu yalikuwa yamesimama sasa nikicheza yanarukaruka juu sasa. Basi tulimaliza pale na yule kiongozi akateua wachawi waende kuroga sehemu za nyumba za watu. Na wakateuliwa tena wachawi watatu wakiwemo bibi yangu, wakaambiwa kuna kazi maalum wataongozana na yule kiongozi wa wachawi. Bibi yangu aliitikia sawa na akaniambia mimi tutakwenda wote, japo ni mbali na tutawahi kurudi. Nikaitikia sawa. Kila mmoja akawa anapanda ungo na kuondoka. Wengine walikuwa wanayeyuka tu na kupotea. Tukabaki kundi letu ambalo tulikuwa tuna yule kiongozi. Tukashikana mikono. Nakumbuka bibi yangu aliniambia nifumbe macho mpaka atakaponiambia fumbua ndio nifumbue. Nikakubali, nikayafumba macho yangu. Basi nikahisi upepo mkali unavuma pale nilipokuwa nimefumba macho. Nilipoona upepo ule nikawa naogopa, lakini nimeendelea kufumba macho yangu vile vile. Basi upepo ule ulipokuwa unapiga na baadaye ukaacha, bibi akaniambia fumbua macho. Nikafumbua. Tulikuwa kijiji cha mbali na wala mimi sikupajua. Yule mkubwa wa wachawi akamwambia bibi aniache hapo tulipofikia, halafu wao ndio waende wakaifanye kazi na watanipitia hapo turudi nyumbani. Bibi alitaka kukataa, lakini akalazimishwa na yule mkuu wa wachawi na bibi akakubali. Ila akaniambia kama nataka nizurule na kuangalia angalia nyumba za watu niseme, ila baada ya lisali moja tu nirudi na nisubirie pale pale aliponiacha. Mimi nikakubali. Akaniambia nichague anigeuze paka au anigeuze panya. Basi nikawaza na kuona afadhali anigeuze panya tu ili nipite kila sehemu, hata kama kuna tundu dogo nipite. Basi bibi yangu sijui mwenyewe alifanya fanyaje, ghafla nikaona nimekuwa katika umbile dogo, umbile la panya. Nikajishangaa, yani nikadogo, bibi mwenyewe namuona kama ni bonge la mtu. Bibi akaniambia sasa kazurule, lakini baada ya lisali moja tu niwe pale ili anigeuze mtu na tuondoke zetu. Nikakubali na nikaanza kuondoka. Mwanzo nilipata tabu sana namna ya utembeaji. Nilipanda juu ya mti nikashuka. Nikiwa na umbile langu la panya, nikaenda kwenye nyumba iliyokuwa karibu na mimi. Nikaingia ndani. Nikaanza kutembea ndani ya jumba hilo, nililiona bonge la jumba. Nilipita vyumbani na nikawaona wenyewe wakiwa wamelala. Nikaanza kuwachezea, niliwakanyaga na kupita kwenye vichwa vyao, wakashtuka na mimi nikakimbilia chini ya uvungu wa kitanda. Nikasikia wanatukana, shenzi kabisa, panya gani mzito namna hii? Mi nilikuwa nawacheka tu kule chini nilikojificha. Basi nilifurahia tu nilipowakatishia usingizi wao. Nilizurula nyumba nzima, nikaenda mpaka jikoni kwenye masufuria, nikaangusha mavijiko kabatini, ili mradi tu yani vurugu tu. Niliwaona panya wengine mle ndani, hao walikuwa ni panya wa ukweli kabisa, tofauti na mimi panya wa mchongo. Basi panya hao walikuwa ni wengi kiasi na walinishangaa mimi ninavyotembea bila tahadhari yoyote, maana panya wa kawaida hutembea hatua chache na kusimama, na hata akikimbia hukimbia, na akifika sehemu salama husimama kidogo na kukimbia tena.
Na hata sehemu anazotembea sio za kujionyesha sana, haswa kukiwa kumewashwa taa. Sasa mimi nilikuwa mgeni wa mambo hayo, niliwaona wajinga tu wale panya, nikawa nazurula tu mle ndani. Kumbe mle ndani kulikuwa kuna paka, tena paka mwenyewe ni bonge la paka. Nikakutana naye uso kwa uso. Mungu wangu, leo nakufa. Nikaanza kukimbia, lakini hata sikufika mbali, maana hata kukimbia kwenyewe si nilikuwa sijui vizuri. Akanikamata na yale makucha yake, huku akiwa amekunja sura kwa hasira na kulia nyau. Na mimi nikaanza kulia na kumuita bibi aje anisaidie, lakini sauti yangu ilitoka kama panya tu ya kawaida. Yaani nililia chui chui. Basi yule paka hakuwa na huruma na mimi hata kidogo. Alinibana kisawasawa na sikuweza hata kuhema. Nikaanza kujutia kwa nini nilikubali nije na bibi kwenye mambo yale ya uchawi. Basi bwana, nilijitahidi sana kufurukuta, lakini yule paka alinibana kisawasawa na kucha zake zilianza kupenya kwenye ngozi yangu. Nililia sana huku nikimwita bibi aje anisaidie, lakini ndio hivyo tena, nalia tu chui chui chui. Kwa bahati nzuri kuna mtu aliingia mle ndani akausukuma ule mlango kwa nguvu, na ule mlango ukamgonga yule paka, maana yule paka alikuwa kanikamata nyuma ya mlango. Yule paka akaniachia ili asimame vizuri. Ah we, nilikurupuka kama sio mimi. Nilikimbia na kupanda juu ya kabati la vyombo. Yule paka kanirukia akanikosa. Nikapanda juu ya dari na kutulia tuli huku na hema. Kusema ukweli nilijilaumu sana, nililia sana kule juu ya dari. Nikawa nawaza, nitatokaje mle ndani ili niende mpaka pale aliponiambia bibi tukutane, ili anibadilishe niwe binadamu halafu twende nyumbani. Lia walikuja paka wengine, panya wengine kama wawili hivi. Basi wakawa wananiongelesha, mimi sikujua hata walikuwa wanaongelea nini, maana walikuwa wanatikisa vichwa vyao tu, na sikujua kama ni wa kike au wa kiume. Lakini wakati wanaongea ongea, yule mmoja akaja nyuma yangu na kunidandia mgongoni. Nilisogea mbele na nikageuka fasta, maana alitaka nibake kwa nguvu. Basi yule panya wa pili naye akanidandia na kunibana. Nikajua kumbe hawa wote ni panya wa kiume na wanataka kunibaka. Basi nikajitahidi na kujitoa na nikaanza kukimbia, wakanifukuza. Basi tatizo langu nilikuwa nakimbia bila kituo, yani nilikuwa nakimbia moja kwa moja, wakati panya wengi wengi huwaga wanakimbia kwa hatua hatua. Nilitokea chumba kingine ambacho kilikuwa na watu wamelala zao. Nikawapita kwa chini ya uvungu wa kitanda na kutokea mlangoni, na kwa bahati nilipopenya tu pale mlangoni nilitokea sebuleni. Nikawa nakimbia na ukuta na kutokea mlango mkubwa nikatoka nje kabisa. Lo, nilishukuru. Yaani nilishukuru Mungu sana, na nikajikuta nakimbia spidi ili niwahi kule tulipoachana na bibi. Lakini nilishangaa kusikia azana inalia kuashiria ni muda wa kuswali. Nikaanza kulia huku nakimbia, maana bibi alishawahi kuniambia ukienda kuroga kuna mambo ya kuzingatia, haswa swala ya muda. Sasa akasema kwamba azana inatakiwa ikukute huko nyumbani umesharudi kuroga au kuwanga, maana kuroga na kuwanga ni vitu viwili tofauti. Sasa mimi nilikuwa nalia kwa sababu siwezi kumkuta bibi pale tulipoachana, na alishawahi kuniambia azana ikikukuta unaloga au unawanga unaweza kupata matatizo makubwa, hivyo mpaka saa 10 unatakiwa uwe umesharudi nyumbani. Basi nilifika mpaka pale, lakini sikuona mtu. Hakika nililia na sauti yangu ilitoka kama panya tu, yaani swi swi swi. Basi nilijikunyata pale kwenye mti huku nalia. Niliwaza mengi sana, sikutamani tena kuwa mchawi. Nililia sana pale chini ya mti. Nani atakayenirudisha kwenye umbile la kawaida la binadamu? Nilitamani iwe ndoto, lakini haiwezekani. Nilijiona mjinga, msichana mzuri kama mimi, kutamani niwe mchawi ili niwakomeshe wanaume. Kumbe nimejikomesha mwenyewe. Nilikaa pale chini ya mti huku njaa nayo ikinikung'uta kisawasawa. Lakini sikutaka kuondoka, nikijua bibi anaweza kuja na akanipa dawa zake za kunibadilisha niwe binadamu. Basi asubuhi ilifika, nikiwa pale na watu wakaanza kupita na wanafunzi wakawa wanapita.
Lakini kuna kundi la wanafunzi lilipita likaniona. Salamu, wakaanza kuambiana, "Salimu, ona panya." Aliongea mwanafunzi mmoja na wote wakaniangalia. Wakaanza kunirushia mawe. Nikapanda juu ya ule mti, lakini mti wenyewe hauna matawi, ni matawi matawi tu, hauna majani. Bado hawakuniacha kurusha mawe. Wakaanza kuambiana, "Mwiteni mla panya, kamwite mla panya, kamwite." Huku wanaendelea, wengine wanaendelea kunipiga mawe. Basi yani nikasema leo mbona nimepatikana. Basi mwingine akasema ngoja nikamwite mla panya, nyie mlindeni asikimbie huyu. Mwanafunzi mmoja aliongea huku akikimbia. Dakika za kuhesabu niliweza kumuona yule mwanafunzi akirudi yuko na huyo sijui ndo mla panya mwenyewe, maana huyo jamaa alishika manati. Aliponiona tu alitabasamu na kusema, "Da, hii mboga kabisa, alafu amenona." Aliongea huku akiweka goroli yake kwenye manati yake na akaanza kuivuta ikinielekezea mimi. Aliivuta akaiachia ile goroli ikanipiga kwenye shavu pu. Nilipata maumivu makali, nikajihisi nakufa, maana nilipoteza hata mwanga machoni. Nikateleza kwenye ule mti na kuanguka chini pu. Kwa mbali nikasikia wale wanafunzi wakishangilia, "Mla panya, mla panya, mla panya." Vipi?